Watoto wa Yanga wameanza ukaposti huyu, kaposti huyu, nilijua ule kocha hana maisha. Tayari maelekezo yametokea. Kwa hiyo ni muda tu kwamba watu sema kama vile walichelewa kumfukuza na dabi ambayo ndio tunataka imfukuzishe mechi ya dabi. Bahati nzuri akatoa sare ndo akamvumilia mechi ya leo. Pira gimbi limepigwa hapa butua butua, wamenyimwa watoto penati. Mechi imetoka, mechi ilikuwa sare leo bwana. Watu wanaumbuka hapa. Watu wanaumbuka, mechi sare, penati ya kiwinji winji. Mtu kapigwa tobo, mtu mzima tobo limepita huku pembeni, penati. Kwa hiyo kwa mfumo huu jinsi ninavyoangalia naona kabisa kwamba kocha lazima afukuzwe, na tulitarajia ile swala la kufukuzwa kocha.
Lakini mbona inaonekana kama hii taarifa mmeipokea kwa furaha?
Sio kwa furaha, tunasikitika kwa sababu wanaweza kumsingizia kocha kweli, lakini pia ukweli lazima tuongee. Unapomzungumza kocha unaangalia ujue watu wengi mpira tuujui. Tatizo la timu unaweza kumwangalia hapa ukajua kocha kumbe timu imechoka. Wachezaji wengi wamedrop quality hapo, tunatumia ufundi. Quality ya wachezaji mmoja mmoja wa Yanga imeshuka. Na ndio maana tena dabi walivyofunga mlango wameenda kula ugali dagaa kwenye lile jumba, wamerudi na nguvu. Yaani wachezaji wa Yanga dabi kipindi cha pili kile walivyovuka lile jumba kwenda mlango wa pili, kumbe alipikwa ugali dagaa, wakaenda wakala wamerudi na nguvu. Ili uamini, angalia game ya leo. Game ya leo wamefuata sheria za kimpira, wamebadilisha kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Angalia wachezaji jinsi walivyo drop. Wachezaji viwango vipo chini, wachezaji quality ipo chini, unakuja unamsingizia kocha, unamtupia mabegi. Kitu kikubwa kwa upande wetu sisi tunakiona, wazidi kujichanganya, wazidi kujivuruga. Wamefukuza kocha, kuna michezo ya ligi kuu mbele. Wamwachie kocha wao, sisi kama kawaida yeye na yeye na
Sasa wamemtangaza Mwalindo anashikilia mikoba.
Sawa, ashikilie mikoba. Ligi si inaendelea hiyo. Kama timu inashika mkia ina pointi 9, inakutoa kijasho, unadhulumu goli penalti. Haujakutana na Azam, hujakutana na JKT, hujakutana na Simba, matimu kibao hujakutana nayo. Swali la msingi la kujiuliza, umecheza na timu inayoshika mkia KMC, timu imejichokea na pointi 9, umeshikwa shati hapa mpaka dhuluma, mpaka refa mama ni bebe ndo unamfunga goli moja.
Kwa kufafanua zulma ipi labda?
Si penalti wakati mpira hujaangalia bwana, afu niacheni unafiki waandishi. Ile si penalti clear.
Mimi nataka unieleweshe.
Au nikueleweshe kwani hujaangalia mpira?
Kwa utaratibu, kwa kumuelewesha pia ambaye hajaona tukio hilo, unalitafsiri penalti
Penalti si hapo, ngoja nikuonyeshe tukio la nini babu wewe? Wewe unataka kuchambua kitu gani wakati matukio sisi tunayo hapa?
Ukimaliza muoneshe la depo.
Tukio hili hapa. Hebu toka bwana.
Ukimaliza muoneshe la depo.
Penalti hii hapa hii. Hii si penalti, angalia, ona. Ona, angalia. Hii si penalti.
Weka kwenye kamera kule.
Haya, hii hapa. Hii si penalti. Au ni unataka kitu gani? This is penalty. This is penalty. Umeelewa? Alafu hebu angalia. Nyinyi mnashinda magoli papatu papatu, Simba anafunga goli la dunia. Hivi unanielewa vizuri? Unashinda goli la papatu papatu, Simba anashinda goli la dunia. Leo dunia nzima imesimama wanaongelea goli la Chama. Dunia nzima. Mimi nimesikiliza vyombo vya habari Uingereza, nimesikiliza China, Ujerumani, BBC, Deutsche Welle, CNN, WW Boni. Wanachambua goli la Chama.
Unaelewa unapoongelea dunia nzima?
Wewe CNN leo unabishana na mimi wewe? Hey guys, unabishana na mimi? CNN akasema haitoshi, goli la Chama litupita sisi ni nani? Wakaamua waliposti goli la Chama Mwamba Lusaka na wanalitangaza Kiingereza. Mchambuzi kasimama hivi CNN. CNN unajua iko wapi? Wewe unajua iko wapi CNN? Hujui ipo Uingereza. Goli la Chama lipo Uingereza. Na uwanja maarufu unaojulikana sasa hivi dunia nzima kutoka Tanzania, Meja Jenerali ndio uwanja maarufu. Na watu ambao wameangaliwa muda mwingi. Yaani tukiongelea wachezaji wa kutoka Tanzania kuangalia muda mwingi, Diarra na Chama. Diarra kaangalia kipindi ananing'inizwa, Chama kipindi anapiga kibao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi ni furaha kwa upande wetu sisi Simba Sports.
Sawa, kuna siku nyingine nikikutana wewe huwa unachambua mpira. Turudi kwenye football. Kufutwa kazi kwa kocha Pedro Gonçalves. Wewe upande wako kama sasa mtu wa mpira, siongee na wewe kama shabiki. Kwenye analysis, kwenye tunaita analysis.
Analyze of football. This is analyze of football.
Sawa, ni sahihi?
Elimu ya mdogo wangu. Nimekwambiaje? Yanga kumfukuza kocha wanatafuta sababu, lazima ukubaliane na ukweli. Wachezaji wa Yanga kuna kitu kinaitwa low quality of player.
Unachambua.
Elimu sasa hapo.
Unachambua.
Wachezaji wameshuka nini? Quality yao. Yaani mchezaji anapocheza muda mrefu mechi nyingi lazima kiwango kifanye nini? Kishuke. Max huyu tofauti na Max wa miaka miwili ya nyuma. Pacome sio yule wa miaka miwili ya nyuma. Lazima tukubaliane na ukweli. Leo hii Yanga mchezaji mnamwona X factor wa Yanga ni Okello, ambao Okello ukimwangalia Tanzania wapo zaidi ya 100. Umeelewa vizuri?
Wachezaji kama Okello.
Yaani narudia, X factor ya Yanga ni Okello. Huyo Okello Tanzania hapo zaidi ya 100. Sio mmoja, 100. Okello hapo 100 Tanzania hii. Umeelewa vizuri? Huku rudi Simba. Simba ana X factor kama 7. Kuna sijui Aura, Ruemba, sijui Chama, sijui nani. What X factor? Unakuja kupata tafsiri kwamba Yanga kikosi chao kimedrop, quality imedrop. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii kumfukuza kocha ni kutafuta sababu tu, lakini watakuja kuona ukweli mbele yao. Na narudia tena, nakwambia hiki kitu.
Ubingwa wa msimu huu Yanga akichukua wasishangilie, wanatakiwa walie, yani walie machozi. Ubingwa wa dhambi. Yaani ubingwa wa dhambi, huwezi kuchukua ubingwa na kazi kwa nyonga, si KMC, penalti, si unamnyonga nani? Ubingwa wa dhambi. Umeelewa vizuri? Yaani wananyonga hizi timu ndogo ndogo KMC, leo timu zinanyongwa sisi tunaziangalia hapa.
Lakini ile pointi moja ya juzi na nyinyi.
Sikiliza, nisikilize kwa makini. Msimu uliopita Yanga alichukua ubingwa, alimzuia Simba. Umeelewa vizuri? Yanga alichukua ubingwa, alimzuia Simba. Msimu huu Yanga mpaka anaongoza ligi mpaka sasa hivi, sababu sio ya kumzuia Simba, sio yeye. Yaani Yanga hajamzuia Simba yeye, zipo timu ambazo zimemzuia Simba. Hizo timu ndo zinakuja kumzuia tena yeye. Umeelewa vizuri? Yaani ubingwa ndio kwanza bado mbichi, umeanza jana. Yaani ndio kwanza mbichi, ligi bado mbichi. Ligi mbichi kabisa hii.
Mandala.
Kanjenje, nakwambia ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi. Msimu uliopita Yanga alichukua alama 6 kwa Simba. Msimu huu amegana pointi moja moja kila sehemu, pointi mbili mbili.
Tumezungumza vya kutosha, na kabla naondoka hapa nataka umalizie ulipokuwa unachambua kwenye swali langu ambalo nilikuuliza kulikamilisha. Nilikuuliza kama mdau wa soka sasa, sio shabiki, ni sahihi unaona Yanga kumfuta kazi kocha Pedro?
Mwandishi, nimekujibu. Nimekwambia Yanga kumfuta kazi kocha sio sahihi, wametafuta kichaka cha kujificha. Ukweli uliokuwepo, wachezaji wa Yanga wame drop performance, yani drop chini, quality, low quality.
Kwa hiyo yani kwamba katolewa mbuzi wa kafara.
Nisikilize. Na hiki kitu nakufundisha pia, nafundisha mashabiki wa Yanga. Mpira hivi, yani sisi, umeona maana kunioji mimi?
Ndio.
Unahitaji upate mawazo mapya tofauti na timu.
Ndio.
Au tofauti na viongozi. Usije ukazungumza maongezi ya kuelekezwa, yani ufuate maelekezo. Umetuona sisi Simba. Sisi Simba, mimi binafsi, sio Simba, mimi binafsi. Mimi kipindi Mpanzu anacheza vibaya, sikuelekezwa na kiongozi, mimi kwa naongea mimi kama mimi Mpanzu na hujumu Simba, cheza mpira. Mpanzu akiona anafanya nini? Anakujua yeye ni binadamu, lakini tusiishi maisha ya maelekezo. Eti Yanga kitakufukuza kocha, mnapewa nyinyi eti maka nuka godi Yanga kocha tumtaki. Si nani? Muda wote ulikuwa wapi? Kama goli aliongea Kizinga hapa. Wakaanza yani aliongea Kizinga wakamjia juu wote. Juzi kaongea Kizinga. Sasa leo nani mshindi kama sio Kizinga? Mshindi nani? Kizinga aliongea before ya maelekezo. Wote wakaanza kumjia juu Kizinga. Leo hii wote, haya kocha, tuache kocha. Nani mshindi? Acha maelekezo, fanyeni kazi.
Mandala unakwenda kama nani?
Nakwenda kama Mandala wa Simba, Mandala Lucifer, mtu hatari. Lucifer.
Bana tunaondokaje? Mimi ndo naondoka bana Mandala.
Ah, Mandala Lucifer. Tuondoke.
Umeshinda nini?